Sana, samahani tumeweka kidogo wengine ambao mmewahi, tulikuwa tunavuta subra angalau watu wajaijae. Kama kawaida, karibuni katika kipindi chetu hichi cha mara moja kwa mwezi, mara nyingine mara mbili kwa mwezi, kuhusiana na afya hasa za wanawake. Mi naitwa Zuhra Yunus, ndo huwa na chapusha sijui labda tuseme au kusimamia kipindi hichi. Leo tunazungumzia cervical cancer ambayo kwa Kiswahili ni saratani ya kizazi. Dr. Leila atanikosoa kama nimekosea.
Umepatia.
Nimepatia, eh? Kwa hiyo saratani ya kizazi aghlab huwa tunafanya kwa lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili, lakini wakati mwingine nahisi watu wetu wote wanazungumza Kiswahili, kwa hiyo tunaweza tukazungumza lugha moja, lakini kama kuna mtu ambaye hajui Kiswahili ni Kiingereza, please write me a message in case you just speak English and not Swahili, so we can speak in both languages. Lakini if we're comfortable with Swahili, we can just speak in Swahili. Kama kawaida tunaomba sana mute mic yenu. Tayari. Naomba mute mic zenu tafadhali. Baada ya maelezo tunaruhusu maswali, maoni ambayo mnaweza kuandika kwenye chat au vile vile mkanyoosha mkono, halafu nitaruhusu mmoja mmoja kuuliza maswali. Leo mgeni wetu ni Dr. Leila Rushamba, tumekuwa naye katika vipindi kama hivi mara kadhaa. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya magonjwa ya wanawake, gynecologist, na yuko hapo Uingereza na katika uzoefu wa nyanja hiyo kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo yeye ataanza, atatoa mada kama nilivyosema, saratani ya kizazi, halafu baada ya hapo ruksa kuuliza maswali na kutoa maoni kwa kunyosha mkono au kwenye chat. Na nakumbushia, tunaombeni sana mzime mic zenu. Dr. Leila, karibu sana.
Asante, asante sana Sister Zuhra. Karibuni sana kina mama wote na wote waliojitahidi kuweza kuhudhuria katika kipindi chetu. Kwa hivyo kipindi chetu cha leo kama tulivyosema, tunaongelea magonjwa ya kansa au saratani ya shingo ya kizazi. Na tumechagua hiyo mojawapo ya topic kutokana na jinsi gani inavyoelekea sasa hivi kwamba kuna vifo vingi sana bado vinatokea vinasababishwa na kansa hii ya shingo ya kizazi. Lakini kwa kawaida kwa nchi ambazo zilizoendelea ni kansa ambayo inaweza ikagundulika mapema, ikaona kwamba sababu kubwa inayosababisha hii kansa ni virus, na hawa virus wanaitwa human papilloma virus. Virus hawa ni wengi sana, wako ni wengi wao hawasababishi matatizo yoyote, lakini katika hiyo jamii yao ambayo inazidi zaidi ya 100, kuna wachache tu ndo ambao wanajulikana kwamba ukiwa nao hao na kama hawakuondoka wenyewe wanaweza kusababisha mabadiliko pale ya chembe chembe katika ile chembe chembe asilia pale katika shingo ya kizazi, ambazo inavuruga ule mgawanyiko wa zile seli, kwa vile zile chembe chembe zinaanza kujigawanya bila mpangilio maalum, hatimaye zinakuwa kansa. Na katika hizi hizo jamii hizo nyingi zake ni ambazo zinasababisha kansa au saratani zinajulikana ni hizi HPV ya 16, 18, na kuna zingine ambayo ni type yake ni 31, 33 na zinginezo chache. Kwa hivyo utakuta katika hizi chanjo zinazotengenezwa zinakuwa zina sana sana zinaangalia hizi type ambazo zinajulikana kwamba zenyewe ndio zina uwezekano mkubwa wa kusababisha kansa. Na chanjo yetu hapa UK pia yenyewe imechukua hizi type 4 za hawa virusi ambavyo vinajulikana ndio vinaweza kusababisha hayo matatizo. Na virusi hivi bahati mbaya vinasababishwa kupitia kijinsia, mahusiano ya kijinsia. Haina maana kwamba sijui nyinyi mnakuwa labda watu wa ndoa, wanandoa, labda mmoja ameenda labda amehangaika na mtu mwingine ndo amekuletea. Hapana, mtu yoyote ambaye ameshakuwa katika husio la kijinsia ana uwezo wa kupata hivi virusi. Tatizo ni kwamba wewe unakuwa navyo na hujui kama unavyo, na unamwambukiza mwenzio na mwenzio anakurudishia. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ameshaanza tendo la kijinsia anakuwa yuko katika athari ya kupata hivi virusi, na matokeo yake hivi virusi vinaweza vikasababisha kansa. Uzuri wake hivi virusi vinaweza vikaja mwili wako unapambana navyo, vinaondoka. Lakini tena vitarudi tena, kwa sababu bado uko katika eneo tendo lile la kijinsia unaendelea kuishi nalo. Vikiendelea kukaa bila kuondoka, ndio vinaweza kusababisha mabadiliko pale ya zile chembe chembe. Lakini uzuri pia mabadiliko haya hayatokei kwa muda mrefu, kwa muda mfupi. Haya mabadiliko yanachukua muda mrefu mpaka kujibadilisha kuwa kansa. Yanaweza kuchukua mpaka miaka 10 au yakachukua mpaka miaka 20. Kwa hivyo unaweza kuona hapo kwamba kuna uwezo mkubwa wa kuikamata kabla haijabadilika kuwa kansa, yani wakati bado mabadiliko yale yanaendelea kutokea, tunaweza kuyakamata yakatibiwa na yakazuia kuwa kansa. Tutakuja kuona huko baadaye jinsi ya kuzuia hii saratani ya shingo ya kizazi. Sasa dalili zake ni nini? Dalili zake zipo, lakini mara nyingi mtu anaweza kuwa na saratani na asionyeshe dalili yoyote. Anapoonyesha dalili, inaweza kuwa kwamba saratani ile inaweza kuwa imeshaendelea, na dalili kubwa mara nyingi inakuwa ni kupata kutokwa na damu sehemu za siri kinyume cha kawaida yako, kinyume cha mzunguko wako. Damu hiyo inaweza katoka baada ya kitendo cha ndoa, au damu hiyo inaweza katoka wakati wa kitendo cha ndoa, au inaweza kuwa damu ikatoka katikati ya siku zako unazotegemea, au ukawa baada ya kuwa kwa wale ambao wameshakuwa wakubwa wameshakoma kupata siku zao, tunaita menopause, wakajikuta tena wamepata tena damu ikawa imerudi. Sina maana kwamba kila mtu anayepata damu baada ya kitendo cha ndoa, wakati wa kitendo cha ndoa, au damu inayotokea katikati ya mzunguko ni kwa sababu ya kansa. Kuna sababu zingine nyingi tu zinasababisha, lakini wito hapa, hizi ni sababu ambazo tunaziita kwa kitaalamu sisi tunaziita kwamba ni red signs. Ukipata dalili zote kama hizi, ni lazima umuone mtaalamu wa afya ili aweze kukagua kabla wewe mwenyewe hujasema tu kwamba hii labda tu ni mara moja au tu ni nini, mwenyewe ukaweka sababu zako mwenyewe bila kukaguliwa. Sasa tunagunduaje kama mtu amepata nani hiyo kansa? Tunavyogundua ni kwamba kitu cha kwanza, kama una dalili kama tulivyosema, kama una dalili yoyote katika hizo dalili nilizosema, inaweza kuwa ni kutoka damu, inaweza kuwa ni kutoka na maji machafu labda kwa sehemu ya siri, wakati mwingine inaweza kuwa na harufu. Kwa kweli mpaka ukifikia hatua hiyo, ina maana hiyo tatizo lako limefikia hatua kubwa. Inaweza kuwa ni maumivu wakati wa tendo la ndoa pia, inaweza kuwa hiyo ni tatizo jingine kabisa linasababisha, wala sio sababu ya saratani. Kwa hivyo ukiwa na dalili yoyote, ukimwona mtaalamu wa afya, kikawaida anaweza akakukagua kama yeye sio gynecologist au mtaalamu wa magonjwa ya kina mama, atakukagua tu kawaida, lakini inachotakiwa kwa nchi zetu hizi za huku, unatakiwa uwe referred, upelekwe mbele kuonwa na mtaalamu wa magonjwa ya kina mama ambaye anaitwa gynecologist, au wanaweza kurefer kwenda kufanyiwa ukaguzi na hiki kipimo kinachoitwa colposcopy. Colposcopy ni kama kamera ambayo inaangalia kwa ndani ya vagina. Kama unavyoona mama hapo anachungulia kwenye kamera. Dhumuni ni kuchungulia kwa juu hapo kwenye screen unaona kama cervix ndivyo inavyoonekana hapo kwa pembeni. Tunaichungulia ile part, ile sehemu ya cervix ambayo iko ndani ya vagina, ndio tunayoiona tu, ndio tunayofikia. Kwa hivyo tunaichungulia kwa juu hapa, tunaikagua. Kuna utaalamu ambao tunajua vitu gani tunatakiwa tuviangalie kwamba hivi vitu inaonekana ni sawa au kuna dalili za kushukiwa pale. Tunakuwa tunaweka tindikali mbalimbali ili kuonyesha zile chembe chembe zinakuwa zinajitokeza kama ni zina tatizo lolote. Na katika kukagua huko, kama mlivyoona katika picha ya juu hapo inavyoonekana, ikiwa mdomo wa kizazi wenyewe ukiwa uko na afya, hauna tatizo, na kwa pembeni tunaona jinsi gani kama ikiwa kuna saratani hapo, unaona kama kuna vidonda donda kidogo vinakuwa vinaonekana havina mvutio kwa kweli katika mtu anayekagua. Kwa hivyo wakati unafanyiwa hiki kipimo, kuna uwezekano ikaonekana iko kawaida, ikawa iko normal, au kuna matatizo mengine ambayo tunaita sasa haya ndio mabadiliko yale kabla hayajawa kansa, haya yanaitwa precancerous cells au precancerous changes, ambazo zinaweza kukamatwa wakati wa kipimo hicho, na hizi kawaida yake huwa hazina dalili yoyote. Kwa hivyo hata kama mtu amekwenda na dalili hizi, zinakuwa sio kwamba ndio zina explain hiyo dalili yako ya kutokwa na damu au kutokwa na uchafu. Hizi zinakuwa ni mabadiliko ya seli, hayaonyeshi dalili yoyote, lakini inakuwa ni vizuri akikamatwa, anaweza akatibiwa, au ikawa imepatikana ni kansa yenyewe, na yenyewe ikiwa imepatikana ni kansa yenyewe inakuwa inatibiwa. Baada ya kuonekana hapo katika ukaguzi wa hiyo kamera, So, kwa hivyo mtaalamu atachukua kama kipande kidogo cha sehemu hiyo iliyoathirika, ataipeleka maabara, itachunguzwa zaidi chini ya microscope kuangalia sasa kwamba ni tatizo gani, ni kansa yenyewe au ni mabadiliko tu ya cells, au atakuwa yule mtaalamu tu ameona, amehisi labda kuna mabadiliko, pengine hakuna mabadiliko, hivyo inaweza kuwa ni mabadiliko yanayosababishwa na wale virusi tu wenyewe ambayo hayajawa kansa wala hayajawa mabadiliko kabla ya kansa. Sasa ukishakamatwa kwamba ndio imeshakamatwa ni kansa, uzuri wake ni kwamba inatibiwa, lakini matibabu yanategemea na stage gani ile kansa iliyofikia. Katika kama nilivyoonyesha hapo mwanzoni kwamba shingo ya kizazi iko karibu sana na viungo vingi, na hii picha ya pembeni inaonyesha mwili hapo kwamba jinsi gani iko karibu na mifupa na karibu na mirija ya mafigo kwa juu hapo inapoenda juu. Kwa hivyo ikiwa imezidi tu kidogo kwamba stage 1 tunaita stage 1B au stage 2B, inakuwa tayari imeshavamia sehemu za pembeni, na mtu mwenye stage 2B ina maana hawezi kutibiwa kwa surgery, haiwezi kuondolewa kwa surgery, ina maana yeye atafanyiwa matibabu mengine lakini sio surgery. Kwa hivyo surgery inaishia tu katika stage 1, ndio kwamba inaweza ikaondolewa kizazi, au ikiwa bado mapema sana wala huhitaji kuondolewa kizazi, kinachoondolewa ni ile sehemu tu ya ile kansa, ile sehemu ambapo inaonekana kwamba ndio zile chembe chembe zimeathirika, ndio inaweza ikaondolewa pale katika na matibabu yake ni rahisi tu katika hiyo hiyo clinic ambayo tunaitwa mara nyingi ni colposcopy clinic. Unafanyiwa tu, unawekewa nani sindano za kugandisha, za kutia ganzi ile eneo pale, na linakatwa tu, na either likakatwa labda na kifaa cha umeme au matibabu mengine akafanywa kwamba wakagandisha pale tu, ambayo tunaitwa ni ablative treatment. Au ikiwa imeendelea zaidi, wengine wanafikia kiasi cha kuondolewa tu ile shingo ya kizazi yenyewe tu ndio inayoondolewa, kizazi chote hakitakiwi kuondolewa katika steji za mwanzo, ila steji zinavyozidi kuendelea ndio unaweza ukatakiwa sasa kuondolewa kizazi chote, na steji zinavyoendelea inakuwa kwamba haiwezekani kuondolewa kizazi. Lakini kwa hivyo hao matibabu yao inakuwa wanapewa mionzi au wanapewa matibabu ya madawa ambayo tunaita chemotherapy. Kwa hivyo mara nyingi wanakuwa ni combination of two treatments. Kwa hivyo sasa hapo tumeona jinsi ya kutibu, na tumeongelea hapo mwanzo kwamba hii ni aina ya saratani ambayo kwa kweli ni rahisi sana kuikamata na ni rahisi ikikamata inaweza kutibiwa. Kwa hivyo tunaangalia jinsi gani sasa tunaweza kuzuia hii saratani isiendelee katika kubadilika mabadiliko yale ya chembe chembe mpaka kufikia nani saratani yenyewe. Kwa kweli hakuna njia moja moja tu kwamba unaweza kusema kwamba ukitumia tu njia hii moja itazuia, kwamba nikifanya tu hiki njia moja basi mimi siwezi kupata tena saratani. Kuna vitu ambavyo vina mtu kama ukiwa navyo au ukiwa una tabia hizo unakuwa wewe katika athari yani ya kuweza kupata hii saratani, na vitu ambavyo hivi ni kama unavuta sigara, kwa sababu sigara inapunguza nguvu zako za kupambana na magonjwa aina yote ikiwemo magonjwa ya virusi hivi vya HPV ambavyo ndivyo vinasababisha hii saratani. Na vile vile ikiwa kama mtu ameanza tendo la ndoa bado mdogo, katika umri mdogo sana, ina maana huyu mtu yeye anakuwa ana uwezo wa kupata hivi virusi vikakaa kwenye mwili wake kwa muda mrefu, na matokeo yake vikasababisha mabadiliko haya katika ile shingo ya kizazi. Watu wengine ambao wanakuwa wako katika mahusiano ambayo yanakuwa either mwenzi wao anakuwa na wahusika wengine, labda tuseme mume mwenye wake wengi, kwa mfano mwenye mke zaidi ya mmoja, au mume anaweza kuwa labda ana wapendwa wengine wa nje ambao wanakuwa na uhusiano katika tendo la ndoa, au ikiwa ni mwanamke mwenyewe tu, ikiwa yeye ndio tabia zake katika tendo lake la kijinsia anakuwa anapenda kuwa na watu mbalimbali, hana mpenzi mmoja, hawa wanakuwa katika nani athari ya kupata haya matatizo. Kwa hivyo watu ambao pia wana matatizo, magonjwa ambayo yanavunja nguvu za kinga za mwili wao, kama wagonjwa wa HIV au wa kina mama ambao wame matatizo ya mafigo, ambao wamepata wanakuwa katika dialysis au wamepata kidney transplant, kwa sababu tunajua wanakuwa wanatumia madawa makali sana ya kuvunja zile nguvu za kinga ili kuweza kumudu viungo vyao vile walivyopewa. Kwa hivyo wanakuwa pia wanaathirika sana, kwa sababu wanakuwa hawana nguvu pia ya kupambana na hivi virusi. Kwa hivyo wanakuwa katika uwezekano mkubwa sana wa kupata kansa. Kwa hivyo kuacha kuvuta sigara ni mojawapo ya kuzuia, kwa sababu unaongeza nguvu ya kinga yako ya mwilini. Na kwa wale ambao watu wanakuwa labda na wahusika wapenzi mbalimbali, kutumia kinga kama condoms inaweza kasaidia kupunguza. Na hii sio tu kwa wale ambao wana wapenzi wengi, hata mtu ambaye yuko katika tendo la ndoa, yaani katika mahusiano ya ndoa na mumewe ndio huyo huyo anajua afanye kitu kingine, kwa sababu tunafahamu kwamba virus ni vina mtu anakuwa navyo bila kujua, na sio kwamba amekuwa ameenda kutembea na mtu mwingine. Kwa hivyo bado inashauriwa tu, hata kama especially kama mtu ameshatibiwa na haya matatizo ya mabadiliko, akitumia condom inaweza kumsaidia kupunguza uwezekano wa kujirudia mara kwa mara. Njia nyingine ya kuzuia ni njia ya chanjo ambayo imegunduliwa kwa miaka nao sasa hivi imeshakuwa miaka mingi tu, naona imeshakuwa karibu zaidi ya miaka 10 chanjo ishagunduliwa duniani. Nchi nyingi zinafanya chanjo ambazo zimefikishwa mpaka Afrika na mpaka WHO sasa hivi mwaka huu, actually this July, wame announce new measures kwamba wameweka target by 2030 nchi nyingi zinatakiwa ziwe zimesha introduce hii vaccination kwa wasichana. Kwa UK sasa hivi wasichana wote age 12 and 13 wanapata hizi wakiwa secondary school, wanapewa chanjo hii, wanapewa katika interval ya miezi 6, anapewa moja alafu anapewa nyingine baada ya miezi 6. Lakini bado wale ambao labda wamechelewa, walikuwa bado wanajishauri, ikiwa wameanza kupewa chanjo baada ya miaka 15, pia wanaweza wakapewa NHS iko free mpaka miaka 18, ila tu kama akipewa baada ya miaka 15 hao wanakuwa wanatakiwa wapewe chanjo 3 badala ya chanjo 2. Sasa la muhimu hapa ni kwamba hizi chanjo tumeshaona kwamba hawa virusi wako wengi zaidi ya family, tumesema jamii karibu ya 100, zaidi ya 100. Kwa hivyo chanjo hii imetarget chanjo ambayo imekusanya virus nyingi, ni ina virus aina 4 tu ambazo hizi ndo zinajulikana kwamba zenyewe zina uwezekano mkubwa, zinaitwa high risk HPV virus. Kwa hivyo bado hata kama umefanywa chanjo unaweza pia bado ukapata cervical cancer, kwa sababu wale virus wengine ambao hawako katika ile chanjo bado wanaweza wakakushambulia na ukapata kansa. Kwa hivyo ukiwa na dalili yoyote, hata kama mtu amepata kansa, anatakiwa apate ushauri wa daktari. Njia nyingine ya kuzuia ni njia ya kukaguliwa ambayo tunaitwa kwa UK tunaita cervical screening program. I'm sure iko nchi nyingi tu duniani sasa hivi wanafanya, lakini nafikiri intervals zinazofanyika hizi zimetofautiana na jinsi ya kuwaita wakina mama pia imetofautiana sana across the world. Kwa UK tuna bahati nzuri, tuna a very well established NHS screening program ambayo wanawake wote, kama umejiandikisha kwa GP, akifikia tu mwanamke miaka 24 na nusu anapata barua yake ya kwanza kwamba unatakiwa kuja kupata ndani yako ya kwanza cervical screening program. Kwa UK cervical screening ni kwamba wanachukuliwa kama ni smear, zamani tulikuwa tunaita ni cervical smear, ambayo bado smear ni kama vile kupakaa vile ndio smear. Kwa hivyo wanachukua kama na brush tunachukua kule chini kwenye ile shingo ya kizazi yenyewe. Tukishachukua ile tunaweka kwenye maji maji ambayo ni kama liquid ambayo inapelekwa maabara. Tofauti ni kwamba zamani tulikuwa tukichukua ile wanagandisha kwenye slide moja kwa moja, afu wanaangalia zile chembe chembe mabadiliko yake. Tofauti sasa hivi tunaangalia sasa hawa virus, hatuangalii zile chembe chembe. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaangalia virus ambayo inaitwa HPV sasa hivi screening. Kwa hivyo lakini ni kupitia process ile ile ya examination. Wakisha kukagua kwamba ukikamatwa una HPV virus, sasa ndio wanaangalia sasa hawa wamesababisha matatizo yoyote, kwa sababu unaweza kuwa na HPV lakini kukawa hakuna matatizo. Kwa hivyo tunafanya HPV primary screening. Ukiwa HPV positive ndio mwanamke sasa zile zile sample yako iliyopelekwa inaangaliwa tena zaidi kwamba je, kuna mabadiliko katika chembe chembe zake. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa cytology triage. Wakati zamani tulikuwa tunaangalia tu zile chembe chembe mabadiliko yake.
Na imani nchi zetu kama za Afrika bado hatujafikia katika hatua hiyo, and vile vile nchi nyingi hatuna hata hiyo smear yenyewe ambayo ndio the basic ya screening, ila nchi nyingi za Afrika zinatumia kitu tunachoita, wanaita visual inspection with acetic acid, kwamba unaenda kwa mtaalamu anaweka hizo, kuna tindikali, kemikali ambazo wanaweka kwenye eneo lile, alafu wanalikagua tu na macho kuangalia kama kuna mabadiliko yoyote, alafu kama kuna mabadiliko ndio wanaamua kama unapata matibabu au wanakufanyia tu follow ups. Sasa uzuri au ubaya, hata kama tunayo hii cervical screening ambayo inaweza ikagundua hizo sela chembechembe ambazo zimebadilika, pia na yenyewe sio kwamba ni 100% accurate, kwamba unaweza kuwa umefanyiwa screening lakini kama ukiwa unajiona una dalili zozote bado unashauriwa umuone mtaalamu wako au daktari wako ili ufanyiwe tena ukaguzi. Ukaguzi ambao unaaminika ni kufanyiwa kwamba ufanyiwe kile kipimo cha kwanza ambacho tunaita ni colposcopy, ambacho kama kikiangalia kama kuna eneo lolote ambalo linatia shaka kitachukuliwa biopsy, ipelekwe maabara, alafu ndio uweze kuambiwa kwamba una tatizo au huna tatizo. Kama nilivyoonyesha hapo mwanzo ni kwamba WHO sasa hivi imeweka hizo global strategies ili kusaidia kuondoa hii cervical cancer. Apparently is one of its own katika nani history of WHO kujaribu kueliminate saratani duniani. Hii cervical cancer imekuwa mojawapo, sasa hivi wameitarget, na walichoweka target ni kwamba mpaka ikifikia mwaka 2030 wanachotaka ni kwamba 90% ya kina wasichana wote iwe fully vaccinated duniani. Na wasichana wawe by 15 years wao wameshafanyiwa vaccination. Na pia wanategemea kwamba 70% ya kina mama wawe wanafanyiwa uchunguzi ambao tunaitwa screening, wao wanafanyiwa kupitia high performance tests, ambazo high performance test ndio kama tulivyoongelea ni kupitia hizi HPV screening, sio kupitia visual inspection, kwa sababu zenye hazina ni wake ni zinategemea na mkaguzi kuliko test yenyewe. Na 90% ya wale ambao watakuwa wamegundulika na ugonjwa wanatakiwa wapate matibabu kama inavyopaswa. Kwa hivyo I hope kwamba dunia nzima na nchi zingine maskini zitaweza kusaidiwa labda kupata vitendea kazi ili weza kufanikisha hii global strategies kuweza kupunguza hii yani ugonjwa huu ambao kwa kweli unaathiri, na tatizo ni kwamba unaathiri kiasi cha kina mama ambao bado ni vijana. Ugonjwa huu unapatikana sana kwa vijana, mara nyingi ni kati ya miaka 30 mpaka miaka 45 ndio mara nyingi unapatikana sana. Baada ya hapo unaanza kupungua. Kwa hivyo mpaka hapo, asanteni, niko tayari kwa maswali.
Asante sana Dr. Leila, naombeni sana ambao mnaingia, msisahau kuzima mic zenu. Nimekuwa nikijitahidi kuzima mics kadhaa. Sasa baada ya kupata maelezo kutoka kwa Dr. Leila, tunaruhusu maswali, maoni. Mnaweza mkanyosha mkono ukauliza mwenyewe au ukaandika kwenye chat nikauliza kwa niaba yako. Kuna mmoja alikuwa ameshauliza swali Dr. Leila, na kuna mtu alimjibu, ngoja nitasoma kwa niaba ya wote ambao labda mtu hajaona. Fatma Mohamed anauliza polyp pia na myoma nazo zinasababisha damu kwa wingi vipi, nitatofautisha? Amejibiwa na Jackson, ngoja tu nisome jibu alafu utaongezea. Anasema unaweza kutofautisha kwa kufanyiwa uchunguzi kwenye njia ya uke endapo kama ni cervical polyp, lakini pia unaweza kufanyiwa ultrasound. Umelisikia swali eh?
Yeah, swali nimesikia, I can't add anymore kwa sababu amelijibu tu vizuri. Ni kweli kama tulivyosema hapo ni kwamba jambo tunalojitahidi hapa kufafanua ni kwamba ukiwa na dalili zozote ambazo unaziona ziko nje na mwenendo wako wa kila siku, unatakiwa upate ushauri wa mtaalamu wa afya, na zaidi zaidi awe mtaalamu awe gynecologist kama hujaridhika na ushauri uliopata mwanzo. Kwa hivyo katika ushauri, katika mtaalamu huyo atakukagua sehemu ya uke, ikiwa kama anahisi una fibroids atakufanyia ultrasound. Polyps za katika shingo ya kizazi mara nyingi huwa hazihitaji ultrasound, ni kitu ambacho tutakiona tu kwa macho.
Na hizo zinakuwaga sio cancerous, zinakuwa tu ni vivimbe tu, vinakuwa tu kama vile ngozi inakuwa imekuwa zaidi, na hivyo huwa vinaondolewa kwa urahisi.
Asante sana. Naona Joe umenyosha mkono. Joe, karibu sana kuuliza swali lako. Karibu.
Asante. Labda nifanye declaration. Mimi ni gynecologist, kwa hiyo ni eneo ninalofanyia kazi, lakini niko kwenye NHS. Nilichotaka kujua, niko curious, maswali mawili. Kwanza, program ya vaccinate Tanzania iko, sijui kama utakuwa na jibu la swali hili, lakini iko imefikia wapi? Kwa sababu najua ilianza late compared na nchi nyingine za East Africa, lakini najua kwamba ipo. Sijui kama una details kuhusu hiyo. Swali la pili nataka kuuliza ni kama kwa Tanzania nafikiri wagonjwa wengi wenye cervical cancer wanakuwa diagnosed late, lakini kuna wale wachache ambao wanakuwa diagnosed mapema wakiwa kwenye stage 1, 1A. Na kwa hapa kwa kawaida huwa tunafanya ile kuondoa cervix na upper vagina, ile trachelectomy. Sasa nisichojua ni kama hii practice ipo kwa Tanzania, hasa kwa wagonjwa ambao ni wadogo na ambao wanataka preserve fertility.
Asante sana Joe kwa swali lako. Naombeni sana mzime mic zenu tafadhali. Ngoja nijaribu kusaidia. Dr. Leila, sijui kama unajua yanayoendelea Tanzania.
Yani swali la Joe, asante sana Joe, maswali yako yote mawili mazuri sana. I wish ningekuwa na more information ya kuweza kuyajibu hayo maswali. Tatizo ni kwamba tunajitahidi sana kuwaalika ndugu zetu wa nyumbani ili waweze kuchangia kinachotokea nyumbani, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa bado hatujaweza kupata ushirikiano. Kwa hivyo tuna mategemeo yetu tunavyozidi kuendelea, labda baadaye inshallah tunaweza tukapata their contribution. Kwa kweli inakuwa ni vigumu kwa sisi tunaofanya kazi huku tuweze kufahamisha kinachoendelea nyumbani. Kwa hivyo majibu yangu kwa zote mbili sijui. Ninachofahamu ni kwamba HPV vaccination program imeanzishwa Tanzania, ipo na watoto wako wanakuwa invited, watoto wao wa shule wakafanyiwe vaccination. Tatizo tu ni kwamba ni resistance kutoka kwa parents, ndo hawataki kwenda, lakini imefikia wapi sifahamu kwamba imefikia how much percentage or so sifahamu, lakini ipo, imekuwa introduced Tanzania. Na kuhusu treatment as well, I do not know. I don't know even wanaenda wapi kufanyiwa screening, how often they need to have screening, do they have to go to Ocean Road? I don't know. Nimejaribu kutafuta information from various people, lakini sadly sikuweza kupata nani ushirikiano.
Asante sana, labda tutajaribu kuuliza uliza, lakini na hata mimi niliwahi kusikia kwamba kuna hiyo aina ya chanjo, lakini nadhani umetaja jambo zuri hapa kwamba wazazi kidogo ndo wanagoma. Unadhani kwa nini wanagoma? Wana wasiwasi? Manake mtoto wa miaka 12 kuanza kupigwa chanjo ya masuala ya vizazi inaweza kamtisha mtu, sio?
Yeah, lakini ukumbuke kwamba Sister Zuhra, sio chanjo ya masuala ya kizazi, ni chanjo ya virus.
Virus, Lakini virus ya kitu gani?
Ni virus ambayo anaweza akaathiri shingo ya kizazi. Shingo ya kizazi sio inayosababisha mwanamke akapata labda period zake au ikabadilisha hormones zake.
Naam. Hiyo point yangu, labda wanaogopa, hawana uhakika, sio? Kwa nini wana
Ni kutokana, yes, nakuelewa wanaogopa, lakini ni kuogopa kwa kuwa wanakuwa hawana labda, sijui niseme hawana elimu ya kutosha kwamba inasaidiaje. Ndio sababu inakuwa wanaogopesha. Alafu pia kuna zinakuwepo hizi conspiracy theories, hazikuanza kwa sababu ya COVID tu, hata kwa hizi chanjo za nani pia zimekuwepo hizo conspiracy theories kwamba inaenda watoto wanapewa chanjo za kuwavunja vizazi, sijui zimesemwa na watu, hata watu wengine wa dini nasikia wamesema hayo mambo. Kwa hivyo wazazi wanakuwa wengine wanapata mwanya wa kupata habari potofu ambazo zinawavunja imani na serikali. Lakini na imani hakuna serikali ambayo inaweza kuanzisha chanjo ya kuua kizazi chote, yani dunia nzima watoto wanapewa sasa hivi. In fact UK hata watu wa kiume wameshaanza kufanyiwa chanjo sasa hivi.
Lakini pia kuchangia pato ambalo linaweza likasaidia
Sawa sawa.
Dokta, kuna mwingine ameuliza swali, jina najua ni jina la simu yake, nadhani Lenovo S5. Anasema kwa mtu mwenye stage sijui ni 1B au IB akafanyiwa radical hysterectomy, kuna asilimia ngapi ya kansa au ya saratani kurudi?
I will have to admit I am not oncologist. Kwa hivyo I do not know. Na ningesisitiza kama mtu ana hiyo tatizo anatakiwa ajadili na daktari wake ambao tunawaita oncologists, ambao ndio wanaofanya hizo operations, sio any gynecologist ambaye anafanya hizo surgeries. Normally gynecologist atagundua tatizo alafu atakupeleka, yani unakuwa referred to an oncologist. Kama UK tunaita inakuwa ni tertiary centers ambazo ndio utaenda kufanyiwa operation yako. Kwa hivyo it's not all gynecologists, they are oncologists. Kwa hivyo not all they will necessarily have all these information, kwa sababu sio wao wanao discuss even surgery with you.
Asante sana. Kwa hiyo nadhani hata ili swali lake la pili itakuwa ni masuala hayo hayo kama ulivyosema kwa oncologist. Joe alikuwa anatoa ushauri kwamba anadhani swala la elimu kwa wazazi na watoto kuhusu usalama na umuhimu wa chanjo linahitaji kuwekewa juhudi zaidi sana. Ni kweli kabisa, kwa sababu tumeona masuala ya chanjo kidogo kila mmoja anakuwa na wasiwasi hata kwenye masuala haya COVID-19. Kwa mtu yote ambaye ana swali unaweza kunyosha mkono au ukaandika. Wakati nasubiri swali au mtu anyoshe mkono, Dr. Leila, mimi nilikuwa nataka kuuliza, kwa mfano mtu umekutwa una hiyo saratani, unaweza bado kupewa chanjo au ukishakutwa nayo huwezi tena kupewa chanjo?
Swali zuri sana. Sasa kwa chanjo sasa hivi haina uthibitisho kwamba ukishakutwa na saratani ukifanyiwa chanjo itakusaidia kuzuia ile saratani, lakini kama tulivyoona kwamba unaweza kuwa labda hii saratani yako imesababishwa na mojawapo ya hizi aina tulizosema kwamba ziko aina ni nyingi za hawa virus, na tukumbuke hizi chanjo mpaka sasa hivi zina virusi aina, chanjo kubwa ina virusi aina 4 tu za virusi. Kwa hivyo labda ukichukulia we mwenyewe ukachukulia kwamba pengine na pia kitu kingine naweza kusisitiza ni kwamba unavyokuwa umegundulika kwamba unao wale virusi, haviangaliwi kwamba wewe una kirusi gani, yani una hichi na aina 16 au aina 18 au ipi, haiangaliwi hizo details zake, na kwa sababu haitoweka utofauti wowote katika matibabu yako. Kwa hivyo ukigundulika tu kwamba una virusi, basi una virusi na imesababisha kansa. Kwa hivyo kina watu wanachojali ni kutibu ile kansa. Sasa wewe mwenyewe ukiamua tu kwamba uchukulie kwamba pengine labda kansa imesababishiwa ni virusi ambao wako nje na hawa ambao wako katika hii chanjo, kwa hivyo ngoja tu nifanyiwe chanjo kwa kutumia tu labda bahati yangu. Unaweza ukajifanyia mwenyewe ukailipia privately, lakini NHS kama kwa UK haikavi hiyo na wala haishauri.
Fatma ana swali, asante sana kwa jibu lako. Fatma ana swali na nadhani yeye kwa sababu bila shaka atakuwa hapo Uingereza. Anasema iwapo GP anazorota kutoa rufaa, je, anaweza kwenda hospitali moja kwa moja?
Inategemea GP unasema anazorota kutoa rufaa kwa vipi? Yaani kwamba una dalili au anazorota kutoa rufaa kwa sababu ya umefanyiwa hiyo screening alafu imepata umeonekana una matatizo au una maana gani? Kwa kujibu kwa urahisi, kwa kujibu sehemu zote mbili, kama umefanyiwa ile screening, yani umefanyiwa hii smear, umeenda kufanyiwa smear afu umefanyiwa HPV screening, kawaida kwa UK system ni automatic referral. Kama kuna tatizo limekuwa picked up kwenye smear, hiyo referral inakuwa moja kwa moja from the lab, wanakurifaa moja kwa moja hospitali, ngoji kupitia GP. Kwa hivyo referral yako wewe huna haja ya kutegemea kwamba GP atakurifaa. Na kama umeenda, kama wewe ndio una matatizo, labda unajiona kuna kitu ambacho hujaridhika na GP kama haja kurifaa, inakuwa wakati mwingine ni vigumu, ila mimi ninasema ni kwamba unatakiwa tu persevere, yani uendelee tu kwenda kwa GP tena na tatizo lako lile lile, na imani atakurifaa. Usirudi tu nyumbani ukaridhika kwamba amekurudisha afu ukakaa, kwa sababu Na madaktari pia GP huwa kwanza wanafikiria labda ni hizi sababu ndogo ndogo tu, kwa hivyo anajua labda kasha kukagua, kwa hivyo kaona hamna kitu cha kuhofu, anaamua kwamba kwambia nenda nyumbani ukaangalie. Kwa hivyo wewe ukikaa nyumbani, yeye anajua kwamba ilikuwa ni kweli hakuna tatizo linaloendelea. Kwa hivyo kama tatizo linaendelea, unatakiwa urudi kwa GP, urudi tena na tena. Kwa wengine huwa tunasema labda hata kama pengine kumwambia mtu kwenda labda emergency ni sio kitu ushauri mzuri, lakini kama umezidiwa huna jinsi, kwa sababu tunafahamu hospitali zetu huku hakuna jinsi unaweza ukafikia secondary care kama GP hajakurifaa. That's the only way. Sometimes unaweza ukajipeleka mwenyewe, labda ukaona tatizo limezidi ukajipeleka pale, kwa sababu pale inakuwa labda ndio mwanzoni wa labda mtaalamu akaweza kujua kama una tatizo, pengine hata ukamwandikia GP wako kusema huyu anatakiwa arifaiwe sehemu fulani ili apate kukaguliwa. Kwa hivyo ushauri wangu mkubwa ni kwamba wewe usi give up, usikubali tu kwamba una ushauri wa GP. Kama unaona tatizo lako linaendelea, rudi tena na rudi tena.
Shukran sana. Joe alikuwa anaeleza tu kwamba ushauri ambao wao wanawapa wagonjwa wenye stage 1B cancer ni kuwa asilimia 75 hadi 90 wanakuwa disease free at 5 years, whether wametibiwa kwa upasuaji au mionzi. Kwa hiyo alikuwa anajibu swali hapo. Mwingine anauliza kwa mteja ambaye ameshajihusisha na mapenzi, mtoto je, anaweza kupata chanjo? Kwa mteja ambaye ameshajihusisha na mapenzi, mtoto je, anaweza kupata chanjo?
Kuna maana mtoto au huyu anasema mteja au mtoto?
Ametaja mteja, lakini nahisi lengo lake ni mtoto. Sijui hata nikosoa kama nimekosea.
Mtoto.
Matthew alikuwa anauliza mtoto je, anaweza kupata chanjo kwa mteja ambaye au kwa mtoto ambaye ameshajihusisha na mapenzi, mtoto je, anaweza kupata chanjo?
Yeah, yani kuanza kitendo cha mapenzi sio kwamba kinamkataza mtoto asipate chanjo. So long as bado katika age ya chanjo, anatakiwa afanyiwe chanjo.
Sawa sawa. Alafu Neema anauliza je, naweza kupata, oh, okay. Alikuwa anataka recording, kwa hiyo ngoja nisi, okay, we tutakutumia. Swali jingine, mtu yote ambaye ana swali naomba anyoshe mkono au andike swali lake kwenye chat, nitalisoma kwa niaba yake. Na muda tuna kama dakika 13 hivi. Swali langu Dr. Leila, wakati nasubiri watu wanyoshe mkono au kuandika swali, ulisema sababu mojawapo ambayo unaweza kuambukizwa saratani hiyo ya shingo ya kizazi ni kujamiiana. Sasa kwa mfano mwanamme ndo amemwambukiza mwanamke, ina maana yule mwanamme anakuwa naye ana ugonjwa huo au ana virusi tu, lakini sio kwamba ameathirika na ugonjwa. Sijui kama umeelewa swali langu.
Nimeelewa swali.
Kwa hiyo inakuwa sasa yeye na anamwambukiza na mwenzake, wote wawili wanakuwa na hiyo saratani, au unaweza ukabeba virusi lakini sio kwamba unaumwa.
Nimeelewa.
Wanauliza maswali, yaani ulishaambiwa saratani.
Nimeelewa kwa sababu ningeweza kufafanua kwamba saratani yenyewe inakuwa haiambukizwi. Kinachoambukizwa ni wale virus, sio saratani. Sasa wale virus ndio wanakuja kusababisha mabadiliko pale katika ile eneo ya chembe chembe zile zinavyokuwa zinapoteza mwelekeo wake wa kukua, kugawanya, ndio zinakuja kuishia kuwa saratani kama hazikugundulika katika stage zile ambazo zimeanza kuonyesha mabadiliko. Kwa hivyo mwanamume anakuwa nazo zile virus, lakini yeye anakuwa hafahamu kama anazo. Na hizi hawa chembe chembe pia wanaweza kusababisha matatizo kwa wanamume pia, kwamba wanaweza wakapata na wao saratani ya sehemu zao za siri, ambazo pia hawa hawa virus pia wanaweza kusababisha mpaka saratani ya sehemu ya haja kubwa, kwa sababu hii ngozi yake kule na yenyewe inafanana na ngozi ya kama ya kwenye sehemu za shingo ya kizazi ambayo tunaita zinakuwa ni ngozi nyembamba ambayo inakuwa na chembe chembe ni moja tu imejipanga. Kwa hivyo inaweza ikaathiri pia kule. Na vile vile kuna watu wengine wanakuwa na sijui niseme tabia zao katika vitendo vya jinsia, wanapenda kutumia njia zingine katika vitendo vyao. Kwa hivyo pia njia yote wanayotumia, kama ikiwa ni mdomo au ikiwa ni vipi, na sehemu hizo pia zinaweza kusababisha kupata pia saratani ya kutokana na hawa virus. Kwa hivyo ni virus ndio inaambukizwa, sio saratani. Na
Sio saratani. Shukran sana.
Rahma Muhammad yeye anauliza kuna umuhimu wowote kwa, unajua kwa sababu ukiandika WTT inakuwa sijui kama unamaanisha wowote au watoto, lakini na nitajaribu kuelewa. Kuna umuhimu wowote kwa watoto, nadhani amekusudia, kupigwa sindano wakati wanaweza kupata hiyo kansa?
Kuna umuhimu ni mkubwa sana, kwa sababu tumeona kwamba inapunguza kiasi kikubwa sana ya kupata kansa, kwa sababu takwimu zinazoonyesha mpaka sasa hivi nchi ambazo zimechukua hizi chanjo, kiasi kikubwa sana cha kansa kimepungua sana. Kwa hivyo ndio haiziwii 100% kwa sababu hawa virus wako wengi sana, lakini hawa virus ambao wamegundulika, ambao ndio wako katika, yani kama ukiwapanga kwa namba, wao ndio wako juu kabisa wanaosababisha hii kansa, ndio vaccination yake ndio wamekuwa wametengenezewa hao. Kwa hivyo umuhimu upo kwa sababu kuna uthibitisho kwamba waliofanyiwa kutokana na vaccination hiyo kansa imepungua sana, saratani ya shingo ya kizazi imepungua sana katika nchi ambazo wameweka hizi vaccination, na hii itakuwa ndio pengine ndio sababu imepelekesha mpaka WHO kuamua kutoa hizi strategies kwamba dunia nzima ziweze kufanyisha chanjo kwa wasichana. Bila uthibitisho, na sidhani kama WHO angeweza kupitisha hii nani.
Shukran Dr. Leila. Kama kuna mtu yote mwenye swali, dakika tumebakiza kama dakika 9 hivi, au ana maoni yoyote. Kwa hiyo Dr. Leila, japo umetaja kwamba hiyo chanjo anatolewa kwa watoto kuanzia miaka 12, kwa hiyo hata mtu wa miaka 50, 60 anaweza kupigwa hiyo chanjo, sio? Au hiyo ni kwa ajili ya watoto tu?
Ni kwa ajili ya watoto. Yaani chanjo mpaka sasa hivi nchi nyingi sasa hivi zina target hiyo watu ambao ndio kwanza wameanza kukua, kwa sababu kwamba tumeangalia, tumeona hapo kwamba hawa virus hata ukiwapata wanachukua miaka mpaka wabadilishe kufikia kuwa kansa. Kwanza inaanza kupitia ile stage ya mabadiliko ambayo tunaita precancerous stage. Kwa hivyo inaweza kuchukua miaka 10 mpaka 20. Sasa wewe ukiwa kama una miaka 50 hujapata hata hao virus. Kwa hivyo mpaka upate virus ambao pia kuna chance kwamba hao virus wanaweza kaondoka wenyewe vile vile. Sasa unaangalia kwamba pengine chance ya wewe ukipata virus mpaka kubadilisha mpaka upate kansa inaweza kufikia miaka mingi tu. Kwa sababu hiyo tuna mambo tunafanya huku, tunakuwa tunapima kwamba faida yake itakuwa ni nini, kwamba ukianzishiwa hayo matibabu na kuto kuanzishiwa. Kwa hivyo unaonekana kama wewe ukiwa na miaka 50 kupewa hii chanjo kwa mfumo ambao ni wa bure, pengine inakuwa haina maana, bora wapewe watoto ambao wao inakuwa umuhimu mkubwa wa kuwazuia. Lakini kama mwenyewe unataka, unaweza ukaenda ukafanyiwa kwa ajili pia pesa yako, hutokataliwa. Hutokataliwa.
Naam, yoyote ambaye ana swali anaweza kunyosha mkono au kuandika ujumbe. Dr. Leila, sasa hizi chanjo, hili swali la kizushi sana. Kwa sababu sasa fikiria mtoto wa miaka 12 tayari labda ameshapigwa surua, sijui ndui, sijui sasa na hii tena, haziwezi kumchanganya huyu hata kama alikuwa na afya njema tena ikamvuruga, maanake chanjo chungu nzima, sio?
Ya, kujichanganya tunaichanganya sisi, lakini chanjo hazimchanganyi mtoto. Yaani swali ulivyouliza hapo Sister Zuhra, hilo swali ni wazi kwamba tunajichanganya sisi wenyewe. Yaani kwamba sasa hivi mwenyewe umejichanganya tayari hapo. Lakini chanjo haimchanganyi mtoto. Ukiangalia chanjo ulizohesabu zote za mwanzoni zile, huku sita kwamba zitamchanganya mtoto, sio? Ila imekuja hii ndio imekuwa ghafla itamchanganya mtoto. Kwa nini? Kwani hatukusita chanjo ya surua itamchanganya mtoto, hatukusita chanjo ya polio itamchanganya mtoto, hatukusita chanjo ya meningitis itamchanganya mtoto.
Yani swali langu.
Hatukusita all those things. Lakini hii kwa sababu tumekuwa tunaweza kujiuliza sana maswali, sasa hivi tunakuwa tuna uwezo wa kufikia habari nyingi, tunaweza kuanza kudadisi, kwa hivyo tunakuwa tunauliza, lakini chanjo yenyewe haimvurugi mtoto.
Asante sana. Kuna moja kabla sijasoma, Neema anasema ningependa kutoa shukrani zangu waandaaji, hasa Dr. Leila. Tunaomba uendelevu wa haya masuala yahusuyo mambo yalengayo wa mama. Asanteni. Tunashukuru. Fatma anauliza nini tufanye nyumbani kujikinga na virusi hivyo vya HPV?
Bahati mbaya hakuna dadangu, hakuna cha kufanya nyumbani, hakuna. Sana sana nachoweza kusema labda mtu kama unataka, kama una hofu sana, Kutumia condoms, kwa sababu hata kama ni mume wako unaweza kuwa labda akakusababishia. Lakini kitu kimoja ambacho ninaweza wanasemaje kwa Kiswahili, kukupa faraja, sijui niseme, ni kwamba kama wewe mpaka sasa hivi umekuwa hujawahi kupata virus, na tunajua wote tunaenda for our screening kila baada ya miaka 3, na hujakamatwa wewe una virus, kwa sababu hata kama tunajua watu wanakufa wengi na kansa, lakini bado watu wanaoenda kwa screening ni wengi kuliko wale watu wanaokamatwa kwamba wana hawa virus na wana zile mabadiliko yale ya precancerous cell tunaita, bado ni asilimia chache tu ambayo ndio wanaokamatwa. Kwa hivyo wewe kama mpaka sasa hivi hujakamatwa na hao virus, hujakamatwa na hizo changes, hautakiwa na hofu. Ina maana nyinyi you are lucky ones. Kama mnakuwa nao labda ni wale tu wadogo wadogo ambao wanakuja wanaondoka wenyewe, kwa sababu tunafahamu type ziko nyingi, sio zaidi ya 100 hizi type za hawa virus. Ndio hawa wengine wanasababisha hizi kama warts vile tunaona, kama wanaita sijui veruka, inakuwa kama vile vinani kidogo vidogo vidogo vinavimba vimba vile, vinasababisha vingine mwasho. Wengine wanakuja tu wanaondoka, wanaitwa ni hawasababishi madhara makubwa actually. Kwa hivyo inakuwa huna haja ya kuhofu kiasi hicho, ila kwa yule mtu ambaye ameshapata labda wanakuwa wanajirudia, kwa sababu wako akina mama wengine naweza kusema labda aidha wana bahati mbaya au ni mwili wao unapopambana na magonjwa unakuwa hawaondoi wale virus wakiwapata, au ni kutokana na mfumo wao wa maisha. Lakini sitaki kuweka hii lawama katika mfumo wao wa maisha, na hakika wengi unakuta watu wako katika mahusiano yao wametulia kabisa, lakini bado wanakuja na hii mabadiliko yanajirudia, anapata matibabu anarudi tena, anajirudia, anashangaa kwa nini nimefanyaje? Kwa hivyo hao wanaweza kutumia condoms kama kipindi ambacho hawapangi kuwa na family au kitu kingine, kwa sababu condom ndio ina pekee tu ambayo inajulikana kwamba inaweza kuzuia ile maambukizo. Lakini pia kwa bahati mbaya inasemekana kwamba mkusanyiko, mkutano wowote, mgusano wowote wa ngozi kwa ngozi katika sehemu za jinsia unaweza kusababisha maambukizo, kwa sababu ni virus. Virus maana yake wanaambukiza kirahisi mno. Kwa hivyo inakuwa ni tabu sana kufanya kitu chochote nyumbani kusema kwamba utajizuia. Kwa hivyo let's attend our screening ili kama kuna mabadiliko ya kamatwe yakiwa mapema na yaweze kutibiwa kwa mapema.
Shukran sana Dr. Leila, naona hamna swali jengine na muda ndo huo, maanake bado dakika 3. Sijui kama kuna mtu ambaye ana swali la mwisho mwisho. Jackson hapa ameandika mambo ambayo ni hatarishi ambayo tunatakiwa kuwashauri watoto. Anasema kuepuka kuwa na wapenzi wengi, kuepuka uvutaji sigara kwa wazazi unaweza kusababisha passive smoking kwa watoto. Na Dr. Leila alilitaja hilo la sigara, kuepuka mimba za utotoni, kupewa chanjo watoto ambao hawajaanza kujishughulisha na mapenzi, na kuelimisha jamii na watoto kuhusu saratani.
Asante sana Dr. Joe, that's well spotted.
Yeah, shukran sana. Na Dr. Sylvia anasema asante Dr. Leila na waandaaji wote kwa ujumla, presentation ni nzuri na inatukumbusha mengi. Bila shaka kweli ni nzuri sana, na nadhani wengine wameomba recording. Fatma nadhani atachukua email zenu alafu atawatumieni ikishakuwa tayari. Kwa hiyo kama hamna swali jengine, nadhani watu wameridhika Dr. Leila. Nondo zimeshushwa za kutosha. Watu wameridhika sana. Shukran sana jamani, tulikuwa naye Dr. Leila Rushamba ambaye ni gynecologist, yani daktari wa masuala ya maradhi ya kina mama, kwa zaidi, ana uzoefu kwa zaidi ya miaka 20 na yuko Uingereza. Na leo ndio tulikuwa tunazungumzia saratani, au yeye alikuwa akizungumzia saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tunashukuru sana wote ambao mmehudhuria, mmeuliza maswali mazuri na ambao madaktari wengine ambao mmechangia, mmeongeza nguvu kwenye somo hili. Tunashukuru sana. Mpaka mwezi ujao inshallah tutakuwa na mada nyingine kuhusiana na hayo hayo, hasa malengo ni kuhusiana na maradhi ya kina mama. Mimi naitwa Zuhra Yunus, asanteni sana na
Asanteni sana.
weekend njema.
Asante sana na asante sana Dr. Joe kwa mchango wako mkubwa sana. Yeah, shukrani.